Habari ya asubuhi. Kumbuka kwamba hapo awali siku ya uzinduzi wa tuzo tulisema tutakuwa tunaendelea kutoa taarifa mara kwa mara kujulisha umma namna gani mchakato wa tuzo unaendelea, lakini ikumbuke kwamba pia tarehe 28 Januari katika kituo cha mikutano pale JNICC tulizindua tuzo mbele ya Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na baada ya pale mnamo tarehe 30 mwezi wa kwanza 2022 baraza pia lilitoa rasimu ya vipengele vya tuzo ili wasanii na wadau kujadili na kuweza kutoa maoni, ambayo hadi sasa Baraza la Sanaa Taifa BASATA tumeshafanyia kazi yale maoni yaliyotufikia kwa njia mbalimbali, na leo rasmi sasa tunapenda tutoe vipengele categories ambayo sasa ndio rasmi vitakwenda kushindaniwa na wasanii wetu wa tasnia ya muziki katika tuzo hizi za muziki za mwaka 2021, Tanzania Music Awards 2021. Na vipengele vitakuwa 23 kwa ujumla, lakini ndani ya vipengele hivi, yani categories, kuna tuzo zipatazo 51, yani awards ziko 51. Kwa kupitia haraka haraka, kuna kipengele cha kwanza ni muziki bora, ni muziki wa hip hop. Ndani yake tuna vipengele vitatu, tuna tuzo tatu. Tuzo ya kwanza ni mwanamuziki bora wa kike wa hip hop, ya pili ni mwanamuziki bora wa kiume wa hip hop na wimbo bora wa hip hop. Lakini kipengele cha pili ni muziki wa Bongo Flava, ambapo ndani yake tuna tuzo tatu. Tuna mwanamuziki bora wa kike wa Bongo Flava, lakini tuna mwanamuziki bora wa kiume wa Bongo Flava wa mwaka na wimbo bora wa Bongo Flava wa mwaka. Na kipengele kingine au kategori nyingine inahusu dance, muziki wa dance, tunaweza tukaita rumba au zouk. Ndani yake kuna tuzo tatu. Tuzo ya kwanza ni mwanamuziki bora wa kike wa dance wa mwaka. Tuna ya pili ni mwanamuziki bora wa kiume wa dance na ya tatu ni wimbo bora wa dance. Lakini pia kuna tuzo na kipengele kinachohusu muziki wa taarab. Ndani yake kuna tuzo tatu pia. Tuna mwanamuziki bora wa kike wa taarab, tuna mwanamuziki bora wa kiume wa taarab na pia tuna wimbo bora wa taarab wa mwaka. Kategori nyingine au kipengele kingine kinahusu muziki wa reggae au dancehall. Ndani yake tuna tuzo tatu. Kuna mwanamuziki bora wa kike wa reggae, kuna mwanamuziki bora wa kiume wa reggae au dancehall, lakini pia tuna tuzo inayohusu wimbo bora wa reggae au wa dancehall wa mwaka. Kipengele kingine ni muziki wa singeli. Ndani ya singeli tuna tuzo tatu pia. Tuna mwanamuziki bora wa kike wa singeli wa mwaka, tuna tuzo inahusu mwanamuziki bora wa kiume wa singeli wa mwaka na wimbo bora wa singeli wa mwaka. Kipengele kingine kinahusu muziki wa asili, ambapo ndani yake tutakuwa na tuzo tatu. Tuna mwanamuziki bora wa kike wa mwaka wa wimbo wa asili, tuna mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka wa wimbo wa asili, lakini pia tuna wimbo wa asili wa mwaka. Lakini tuna tuzo ambazo zinahusu wanamuziki binafsi, vikundi na nyimbo za kushirikiana, collaboration. Hapa ndani tuna tuzo saba. Tuzo ya kwanza ni mwanamuziki bora wa kike. Tuzo ya pili ni mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka. Tuzo ya tatu ni mwanamuziki bora wa kike chipukizi, yani upcoming. Lakini pia tuna tuzo ya mwanamuziki bora wa kiume chipukizi, yani upcoming male artist. Lakini pia tuna tuzo inayohusu wimbo bora wa ndani wa kushirikiana, yani ni best collaboration of the year ambayo ni local. Lakini tuna tuzo inayohusu mnenguaji bora wa kike wa video ya muziki wa mwaka na tuna mnenguaji bora wa kiume wa video ya muziki wa mwaka. Kuna kipengele pia ambacho kinahusu tuzo za kazi bora za mwaka ambazo ni audio, video na album.
Hapa tunazo tuzo 9. Hapa ndani kuna kwanza, tuzo ya kwanza ni album bora ya mwaka. Tuna tuzo inayohusu video bora ya muziki ya mwaka. Tuna tuzo inayohusu mtayarishaji bora wa video wa mwaka, video ya muziki. Hii pia tuna tuzo inayohusu mtayarishaji bora wa muziki wa hip hop wa mwaka, na tuna mtayarishaji bora wa muziki wa Bongo Flava wa mwaka. Tuna mtayarishaji bora wa muziki wa singeli wa mwaka. Tuna mtayarishaji bora wa muziki wa dance wa mwaka. Tuna mtayarishaji bora wa muziki wa taarabu wa mwaka, na pia tuna mtunzi bora wa mashairi ya muziki wa mwaka. Na pia tuzo nyingine kwenye kipengele hicho kuna mwigizaji bora wa kike wa video ya muziki, au tunaita video queens au video vixen. Lakini tuna mwigizaji bora wa kiume wa muziki, wa video za muziki, video kings. Lakini pia tuna mtumbuizaji bora wa jukwaani wa kike wa mwaka. Lakini tuna mtumbuizaji bora wa jukwaani wa kiume wa mwaka. Lakini pia kuna kipengele au kategori inayohusu mwanamuziki chaguo la watu katika majukwaa ya kidijitali. Hapa ndani tuna tuzo mbili. Tuzo ya kwanza inahusu mwanamuziki bora wa kike chaguo la watu katika jukwaa la kidijitali, yani Best Female Musician People's Choice on Digital Platforms of the Year. Lakini pia tunaye mwanamuziki bora wa kiume chaguo la watu katika jukwaa la kidijitali, tunaita Best Male Musician People's Choice on Digital Platforms of the Year. Na kipengele kingine ni tuzo za muziki za kimataifa. Hapa tuna tuzo 4. Tutakuwa na tuzo inayohusu mwanamuziki bora kutoka Afrika Mashariki wa mwaka. Tutakuwa na tuzo inayohusu mwanamuziki bora kutoka Kusini mwa Afrika wa mwaka. Tutakuwa na tuzo inayohusu mwanamuziki bora kutoka Magharibi ya Afrika wa mwaka na wimbo bora wa kushirikiana Afrika wa mwaka. Hii ni kwa sababu mwanzo tulisema tuna best collaboration local, ya sasa hivi pia tutakuwa na best collaboration ya ndani ya Afrika. Tuzo nyingine, tunazo tuzo 4 za heshima. Kwa hiyo ukijumlisha hizi tuzo unapata tuzo ziko 51 katika vipengele 19. Vipengele 23. Ndugu wanahabari, pia ningeomba kutoa wito kwa wanamuziki wote kushiriki kuwania tuzo hizi ambayo tunaona ni tuzo yenye hadhi ya kimataifa na zinasimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na jinsi ya kushiriki ni kwamba kwanza tutakuwa na hatua ya awali ya wasanii kutuma kazi zao. Wasanii wenyewe watahitajika kutuma kazi zao ili ziingie kwenye vinyang'anyiro. Na jinsi ya kutuma, kutakuwa na kuna link ambayo itakuwa inatumika. Tutaiposti pia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye akaunti yetu ya Instagram. Linki hii ni https slash Tanzania Music Awards dot info slash. Ukiingia kama una bando kwenye simu yako kiganjani au kwenye device yoyote kama laptop au desktop, itaweza kufunguka na utaingiza taarifa zako, utajisajili kwa kuingiza taarifa zako. Baada ya hapo utafuata maelekezo na kuweza kuwasilisha kazi yako ambayo inaingia kwenye vinyang'anyiro. Hii tutawapeni waandishi wa habari ili muweze kuisambaza kwa upana zaidi. Mfumo huu ni rafiki na ni rahisi kutumia, na pia baraza litaendelea kutoa elimu na msaada mtandaoni. Ndani ya ule mfumo kuna online support. Yaani unapoingia kuwasilisha kazi yako, ukikwama sehemu, kuna sehemu ya kuomba msaada ambapo moja kwa moja utawasiliana na afisa au mtu wa kamati ya tuzo hizi ambaye anahusika kwenye kutoa support kuhakikisha kwamba haukwami. Kwa hiyo itakuwa ni moja kwa moja na inafanyika online. Unaweza ukiklik pale, kuna sehemu ya kuclick button, unaweza kuwasiliana naye, hata ukampigia simu akakuelekeza, lakini pia akakutumia hata video ya kuonyesha namna gani ya kufuata maelekezo, instructions. Kila mwanamuziki atatakiwa kujisajili kwenye mfumo na kuwasilisha kazi husika. Yaani hakuna njia nyingine ya kupokea kazi za wasanii au wanaoshiriki zaidi ya kutumia mfumo huu. Otherwise kuna vipengele ambavyo judges wataamua. Kwa mfano kwenye sehemu ya tuzo za heshima judges wataamua, lakini katika hizi za kushindana ni lazima wasilishe kwa njia ya kidigitali kupitia mfumo huu. Na sifa za kushiriki, kwamba vigezo vya msanii au mwanamuziki kushiriki ni kama ifuatavyo. Kwanza tumesema awe raia wa Tanzania, na iwapo sio raia basi anapaswa kuwa na uthibitisho wa nyaraka zitakazomruhusu kushiriki zikiwemo kibali maalum cha ukazi na kufanya kazi. Na mbili, awe amesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na kazi itakayotumwa au itakayowasilishwa na mshiriki ni lazima iwe imesajiliwa COSOTA. Na nne, kazi zitakazowasilishwa katika tuzo za muziki za mwaka 2021 ni zile zilizotolewa kuanzia tarehe 1 Januari 2021 hadi 31 Disemba 2021. Ndio mwaka ambao tuzo hizi zinahusu. Na kigezo kingine ni kwamba wanamuziki wanaofanya kazi chini ya makampuni ni vema kuzingatia vipengele vya mikataba baina yao na kampuni stahiki wakati wa kushiriki katika tuzo hizi. Zoezi la ukusanyaji wa kazi litafanyika kwa siku 14 kuanzia tarehe 9 Februari, yani leo, hadi tarehe 22 Februari saa 6 usiku. Ndiyo itakuwa mwisho wa kupokea kazi za wasanii. Kwa hiyo tumetoa wiki mbili. Kazi zitakazokusanywa ndizo zitakazoshiriki katika kuwania tuzo za mwaka 2021 na si vinginevyo. Pia tunatoa wito kwa wasanii na wadau wa sanaa wote kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama nilivyotangulia kusema hapo awali, Instagram kwa jina la basata.tanzania na Facebook kwa jina la Baraza la Sanaa la Taifa, ili waweze kupata taarifa mbalimbali zinazohusu utekelezaji wa tuzo za muziki za mwaka 2021. Ndugu waandishi wa habari, kwa namna ya kipekee pia nipende tena kuwashukuru kwa jitihada zenu za kuendelea kuhabarisha umma kuhusu matukio mbalimbali ya sanaa, shughuli za sanaa zilizofanywa na Baraza la Sanaa la Taifa, lakini hususani tuzo za kurejea kwa tuzo za muziki.